Fanyiwe DNA na ukuje na hao marafiki zako. Kwa hivyo sasa kanyangeni kubwa kubwa mkiendanga.
Hapo sasa.
18 years.
Yes.
18 years. Huyu mtoto atakaa hapa mpaka afikishe 18 years ndio
Ndio.
Mtoto sitoki.
ukuje ufanyiwe DNA.
Sitoki hapa bila yeye.
Utatoka.
Utatoka.
Sisi hatuendi.
Utatoka.
Niueni basi.
Nasema utatoka.
Niueni basi.
Mtatoka.
Niueni basi.
Haya.
Saa hii tunajua mtoto ni wa remote.
Wacha tuite hao majamaa.
Why?
Haya, mtoto kuwa aende.
Sisi hatuendi.
Odeza mbunya, odeza mbunya.
Tumeta umeama bana tuondoe andu ani ta ing'ei.
Odeza mbunya. Odeza mbunya mbwaki.
Andu ani ta tuni ta ing'ei.
Wika kuona
Sisi kuko na ngale nzio.
Wika kuona pandu mawa.
Sisi hatutoki bila
Okay.
Utatoka.
Madhe, Madhe, Madhe.
Hapa hakuna mwanaume lakini sisi tutavaa shoti na tuvae rinda.
Ulisema mmeni respect na mimi pia nimewa respect. Lakini kusema 18 years hiyo ni mingi sana.
Ati ni 18.
Mingi sana.
Hata hiyo 18, hata hiyo 18 huenda inaweza pata kama mambo mingi imefanyika within.
Tutangoja mpaka 18.
Utangoja 18.
Madhe, do you think ya kwamba kuna siku moja unaweza tarajia Moha akuje umbembeleza akuje achukue mtoto wake kwa sababu mambo ambayo unatarajia haitafanyika jinsi ambavyo unataka?
Nimbembeleze?
Hauwezi mbembeleza.
Hapana. Siwezi.
Mbembeleze nini
Do you think ya kwamba kuna siku unaweza kuja ubembeleze Moha akujie tu mtoto wake?
Hapana.
So utasema
Kama hajabembelezwa sahihi
Ukitaka nini? Ukitaka nini?
So unasema ya kwamba huu mtoto atajenga hapa nyumba ama atajenga kwa Raymond.
kabisa. Kwanza shamba yangu ni kubwa sana wewe.
Kubwa huko, hatuna shida.
Hebu angalia mpaka huko kwa mlima ni kwangu.
Unaona hata maembe yenyewe moja tu hivi anashinda.
So inamaanisha ya kwamba una kijana, that's the reason why umeambia Maggie alete huyu mtoto home.
Niko na kijana na pia hata huyu ni wangu.
Mtoto ni mtoto.
Wow,
Maggie ni
Mtoto ni mtoto
David,
wangu na
hata kama ni msichana.
you have to work fast because tukiendelea kukaa hapa
huyu mtoto ni wangu.
Time inasonga na usiku pia ndio hiyo inakaribia.
Endeni. Kanyangeni kubwa kubwa. Kubwa kubwa mkienda.
Yeah, so tukiendelea kukaa hapa Moha, Moha, let us go.
Twende, twende.
Tukiendelea kukaa hapa sijui kama vitu zitafanyika jinsi ambavyo tunataka, si ndio?
Sitatoka hapa bila yeye bro.
Riaga,
Eh, sinajua.
Utatoka?
huko hakuna mtu.
Eh,
Usiseme utatoka, utatoka.
Riaga, huko hakuna mtu.
Ataenda.
Wa, twende, twende tukienda. Twende. Twende kama wameshika Moha.
Moha amebaki. Moha amebaki.
Amechukuliwa. Amechukuliwa.
David ndio ulete Moha. Lete Moha niende. So Madhe, that's the reason why nimesema ya kwamba sisi wote ni watu wakubwa, tukuje tukae hapa chini tujue jinsi ambavyo tunaweza solve hii kesi because tukipigana na sisi tunaonekana mashemeji, haitaleta nafuu ingine.
Yeah.
Ona vile watu wana record pale and everything, na sijui hata ni nani amewambia tumekuja hapa.
Manze, wacha kurekod kwa sahi.
Yeah. So mi hata kitu nataka Madhe, at least mtoto wako aongee na wewe ndio ujue ubaya wa mtoto wako ama uzuri wa mtoto wako, ndio tutoke hapa.
Yeah.
Hata tukitoka hapa tutoke kama tunajua umejua ile shida ambayo iko. Yeah, ile shida ambayo iko. Hiyo ndio kitu tu tunataka tu, hiyo ndio tu kitu tunataka tu ifanyike hapa hivi, si ndio? Moha, talk to your people hapa.
Yeah, so ladies and gentlemen, I go by the name Moha from Moha Classic TV. Niko mlima wa Nzaui. Nzaui means a lot by the way. Hapo hivi Ukambani. Nimekuwa hapo niongee na my in-laws, that's Mama Maggie. Acha nimuite hivyo kwa sababu niko naye hapa hivi. Si ndio? Niko hapa niongee na wao, at least tuangalie kama we can solve this thing up because imekuwa ikitupea a lot of stress na a lot of pressure. Si ndio? Mom, tumekuwa tukiongea for so long. Ukweli uongo? Tumekuwa tukiongea na Mama Maggie.
Ukiongea na nani? Umekuwa ukiongea na nani?
Tumekuwa tukiongea na wewe.
Hapana.
Acha kukata.
Umeongea na mimi nini?
Acha kukata.
Hapana, kuhusu nini?
Tumekuwa tukiongea na wewe kuhusu ndoa yangu na Maggie.
Ah ah. Hapana, hata sijawahi ongea na wewe.
Acha kukata. Mbona unasema hivyo mama? Na unajua unanijua.
Mimi sikujui. Mimi sikujui.
Ba nilikuwa na wewe pale.
Ninashangaa unasema mtoto ni wako.
Nishipatana na wewe wote pale hivi nikakufanyia shopping.
Maggie aliniambia wewe sio baba mtoto. Na sio sidhani tutaongea nini tuelewane.
Hakukuambia hivyo.
Sasa wataongea kuhusu nini hao?
Hatuongei.
Alisema mimi si baba mtoto.
Na Maggie alisema hivyo.
Ah, wewe si babake mtoto.
Mbona mna
Tulisha agree tuna settle hii maneno inaisha jameni.
Wewe si babake mtoto.
Sasa why are you
mbona ushani na si uliniambia tu settle.
Hapana, hapana, hapana.
yeah.
Inafaa hata tujue.
Moha.
Shika. Mbona mnatufanyia hivyo?
Sasa wewe pia umechoka. Si tulisha agree ati tunakuja kusolve hizi vitu hapa hivi. Sasa mbona unasema tena mjui
Kwanza wewe ni kijana mbaya sana.
Mimi ni mbaya aje?
mbaya tena?
Uliharibu mtoto wangu.
Nilimharibu na nini mama?
Ukamtia mimba akiwa shule, akiwa chuo.
Hey, Lord Jesus.
Akiwa shuleni ukamtia mimba na ukamtupa.
But alimaliza hiyo chuo.
Sikumtupa. Jamani, sikumtupa.
Ulimtupa?
Nimekuwa na yeye.
Ulimtupa.
Ili
Ukawa unamfukuza kwa nyumba usiku.
si mimi,
Na
Anampiga
sio
Yaani anatumia mtoto kama
tena
mimi.
tishu.
kumtoa, anampiga huyu na
unamtumia mtoto wako kama tishu.
Sio mimi.
usiku na anamfukuza.
Unajua bei ya mtoto wewe? Ni nini unataka tuongee?
Usiseme hivyo. Acha nikwambie.
Unataka tuongee nini?
Acha nikwambie mama. Haikuwa mimi.
Unajua ile school fees nilimlipia Magi wewe?
Haikuwa mimi mama.
Wewe ni wewe. Ni wewe. Sioni tukiongea
Siumsikize
Ingekuwa mimi.
tupatane.
side of
Yeye
Nasema siongei, sioni tukielewana na wewe.
story.
Mama, acha nikwambie tu kweli.
Hapana. Ni nini unaniambia?
So unajaribu kusema alichukua mtoi yake akiwa shule.
Sitaki. Alichukua mtoto wangu, nilikuwa nimemlipia school fees. Akamtoa shule. Mimi hata sikuwa najua.
akamharibia maisha, alimharibia maisha huyu.
Najua nilikuwa najua mtoto wangu ako shule, kumbe ashamtoa shule. Na akaenda akamtupa na huko.
Acha nizuie watu waanguke.
Huo unakuta wo
Wewe bana.
Akaenda akamtupa.
kunwandata.
Huko hata wa kuna
Wewe kunwandata
Ondoka
ndato, huko na
huyu.
kendo
mundu muthuku.
Rekodi tafadhali.
Unakujia nini?
Acha nikwambie.
Ati unataka tuelewane.
Haki
na mwana utuku
Tuelewane nini?
Acha nikuelezee kulienda.
akamwicha.
Hapana.
Acha nikuelezee.
Huyu anataka fimbo.
Acha
Fimbo tena.
Ni nini unielezee nini?
nikuelezee kulienda aje. Si ni sawa? Mimi nimekuwa kwa sina mapenzi sana na Magi mtoto wako.
Anataka fimbo. Ala.
Si ni sawa?
Penzi.
Na haikuwa kupenda kwangu mimi kuachana na Magi. Naongea niki Starmer juu hamtaki kunielewa.
From heart.
Ilikuwa kutoka kwa moyo wangu sana. Yakuja nikapata mtoto na Magi na nikamuoa, nikakuwa na yeye.
Ulinikosea sana. Ulinikosea sana.
Acha kukataa sasa juu kwa kamera. Nilipata naye wote tukafanya shopping hapo wote like one year ago.
Otana so bingi bebesu.
Niukulya mwitu witu wa musyaithisye ta kavila na wamwicha na wamutia
Mwa.
Na mbona mna na
we no
Unajua ndo makonena
Kiswahili.
usyaithye we ni musyaithye mwana wa mundu.
Simuongee tu Kiswahili tafadhali.
siongee Kiswahili.
Simuongee tu Kiswahili hata si.
Na mbona unasema mimi nilimzalisha kama panya na bado unarudi
Hapana. Lazima
Kwa nini
unasema
Na
unamzalisha kama panya?
na bado unarudi unasema huyu na bado unarudi unasema hao watoto si wangu.
unamtupa mpaka mtoto mwenyewe.
Unajua mnaendelea kujicontradict.
Bro, bro.
Mnanielewa?
Mbona wanasema unazaa kama
Unakumbuka ninakumbuka vizuri kuna picha niliona kwa simu ya Magi.
Na inaonekana huu kijana wanazalisha wasichana wengi mtaani.
Kumbe ni wewe.
Acha nikuulize.
Uliniharibia mtoto.
Acha nikuulize tu swali. Mbona mnasema acha nikuulize tu.
Swali gani? Swali gani unaniuliza mimi?
Mbona unasema namzalisha kama panya na already mnasema mnarudi mnasema
Unazalisha watoto kama panya wewe. Wasichana wa watu
Sasa tunataka uende
hao
unawaharibia mtoto.
upimwe DNA ndio
watoto si wangu.
Eh?
tujue kama ni wako. Tukijua ni kama ni wako,
Nataka DNA. Si wewe umekuja mtoto ukasema mtoto ni wako.
Hapo tunaweza sikiza
Yeah.
Na si uende utafute pesa tufanye DNA tujue
DNA.
So si mtu
kama mtoto ni wako.
At least tuwe
wache basi tuende na mtoto alafu tuende
Wacha tuende na mtoto basi.
Hapana.
hakuna,
So kwani unataka nikuje kufanyia DNA hapa?
tufanye DNA.
haiwezekani.
Enda uchukue mwenye atafanya DNA umlete hapa nyumbani tukiwa tunamwangalia hapa hapa.
Tutaenda na nyinyi hospitali we. Enda utafute pesa. Ukitafuta pesa nipigie namba yangu nitakupea leo. Unipigie uniambie tukutanie
Kwanza uko
Kwani haunanga namba
hospitali fulani.
na namba yake?
ya nani?
Sawa sawa.
Ama umpigie akuja hapa nyumbani.
Tufanye DNA.
Na kuanga nayo anajifanya sasa tuongei na tumekuwa tu ilhali tumekuwa tukiongea
Wewe huyu anatuharibia
Umenikosea sana.
for so long.
wakati.
Makosa sana.
Hata inafaa twende shambani.
Unatoa mtoto wangu shule, nimelipa school fees, mtoto mwenyewe ukimtia mimba una hata sijui ni
Unamwachilia ni kama panya.
Jamani, huyu mtoto hadi
nini niseme. Hapana.
Guys, this is so serious. Mahali tunafika hapa is so serious. Na sisi tunataka tu solution ili tutoke kwenye hii nyumba, si ndio? So mi Madei, umesema sijui wewe ni anti wa Magi, si ndio? Wewe si uko na watoto?
Niko nao.
Kuna siku hata moja ulichukua watoto wako ukapeleka kwa mama yako? Nijibu tu.
Sijawahi.
Haujawahi. Na sasa hii inamaanisha nini? Kama wewe mwenyewe haujaichukua watoto wako wenye umezaa na bwana wako ukapeleka kwa mama yako, hiyo inamaanisha nini?
Peleka.
Magi amefanya kitu correct.
Hapo hajafanya poa. Inafaa tu tukae, tuongee, tusikizane. Hii ni kitu ya mahali imefikia, inafaa tu tukae, tuongee, tusikizane.
Sasa unaongea. Sasa unaongea. Na nini kimote kuna tuine 100.
Yeah, Madei, na wewe kuna siku hata moja hivi umewahi zaa ukarudisha kwa wazazi wako?
Sijawahi, lakini kuna vile unaweza treat mtu akapeleka hao watoto kwa shushu yao. Sababu gani? Siwezi nikakaa kwa dhambi ndio nikae na amani. Hiyo haiwezekani.
Na unafikiria kama huyu angekuwa na dhambi angekuja hapa hata he is concerned about the child.
Hiyo haiwezi ikawezekana.
Angekuja hapa.
Alifanya dhambi sana.
Huyu ni kama amezunguka kote, amekosa tudem. Tuseme tudem. Sasa amefikiria tena Magi.
Wasichana huyu. Naonekana anazalisha watoto wasichana wenyewe kama panya huyu na anawaachilia.
Arudie yule Magi wake, maana ako na kamtoto.
Nimekosa to dem.
Umekosa, umekosa,
Amekosa dem.
Nimekosa to dem.
umekosa.
Umekosa. Ni nini
Kumbe nimekosa to dem.
Kwa nini umerudi?
Tulia.
unarudia hapa?
Kwa nini
Magi,
Yaonekana
umerudi?
Ni
Kumbe nimekosa to dem.
Magi,
nini
Kwa nini
nani
mwana wa
umerudi?
unarudia hapa?
Moha tulia,
tumwangalia macho vipi?
Kwa nini umerudi kwa Magi?
Moha tulia, Moha tulia, Moha
Baada ya miaka ngapi?
Nikwambie, niko hapa juu upendo.
tulia, Moha.
Unataka
Upendo gani?
Okay, okay, okay.
uchukue Magi. Unataka uchukue mtoto ndio Magi akurudie.
Shida ya kwanza. Unaona huyu Moha anasema ni baba mtoto. Hakuna siku Mmoja hivi niliwahi ona kwa simu yangu confirm.
Hata shilingi 5. Hii.
Anafikirianga mtoto anakulanga nini?
M-Pesa ya atangiwa.
Simu yenyewe hawezi nipigia.
Wacha hizo tulia.
Ni nini? Nini sasa na
Nimekuambia tata
Jamani.
anafanya hapa anakuja mtoto.
Ng'ai.
Mtoto yupi?
Kana kuambia una
Hapana.
So bro,
Hapana.
nikoka.
Simu ya kwando ando
ujai kuja huku?
Ona tata silingi ona
Simu ya kwando ando
Hey, David, hebu shika.
Uko na mwana.
Sasa una confirm.
Wa
Ujai kuja huku?
Uko na mwana.
wa wa
Ninguelewa,
Uko
wa wa wa
ninguelewa,
na mwana, na
wa.
ninguelewa.
mwana wake pete.
Na ndono
Unajua ninaelewa vizuri.
No, nataka
Ni mwana, yakani mutabia.
Lakini mwingiulia kingi mwana mwana kawe.
Ni mwana na ndiye na musiai.
Wingiulia kingi mwana mwiza.
Ni sawa.
Akangutavye.
Mwesilo nake no iwe.
Thina na kiu.
Akangutavye.
Akangutavia thina, lakini ndunenga ndaiya.
Akangutavye.
Mwesilo nake no iwe na.
Tumia muthonu
No
Ndunenga ndaiya.
kindu. Tumia muthonu.
ni sawa.
Simu yakwa ndwaandikia ona kindu ona vaini.
Unambembeleza.
Kwai mundu nunengaa muthoni ndaia ona ukiuko wivika
Ndaiya. Ai, hapana.
Wa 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 wa. Unajua nataka msikize.
mwana wina ndaia kana niwasya mwana waku no tikwithukiisye.
Tumekuja so peacefully. Tumekuja so peacefully, eh?
Magi alikuja kwangu akaniibia viti zangu zote za nyumba akapeleka.
Aliiba akapeleka. Kwa hivyo mtoto wangu ni mwizi.
Si ni sawa?
Alipeleka wapi?
Kwa hivyo mtoto wangu ni mwizi.
Ni mwizi.
Alipeleka wapi?
Nauliza mtoto wangu ni mwizi?
Akaenda akaweka kwa nyumba yake.
Wewe kijana uko na madharau sana wewe.
Ni yeye alichukua. Ni yeye ziko kwa nyumba yake.
Aliiba vitu akapeleka wapi?
Moha, Moha,
Ziko kwake.
Apeleke
Yaani tangu
Moha,
wapi?
lini mtoto wangu akawa mwizi?
Aliiba kila kitu hadi TV.
Eti ni nini hakiko hapa?
Akaiba?
Sema
Unaiba hadi vyombo, unaiba hadi kikombe ya kunywa chai.
Alipeleka wapi?
Ndio aliiba wapi akapeleka wapi?
Unaiba hadi kikombe ya kunywa chai.
Na ziko hapo hakuleta
Moha, Moha,
Alikuja hapa na shida nyingi
hapa.
Unabeba aje
hivyo. Alikuja akaiba
Mbona
nguo za ndani za bwana yako?
aliiba akapeleka wapi?
unamwekelea maneno?
Moha.
Unaiba aje nguo za ndani za bwana yako?
Nauliza wewe.
Alipeleka wapi na hapa
Okay,
Aliuza
kwangu hakuna?
okay,
aliiba akapeleka wapi?
Alipeleka kwake kwa estate yenye anakaa sasa.
okay, okay. Madhe, madhe, kama
Ona huyu kijana.
Ulizunguka hizo rehani
Mbona ananichafua roho
unataka
zote
Eti anamwekelea
yangu?
ukapata kama ameuza vitu zako.
Mbona ananichafua roho yangu?
okay,
Anasema mtoto wangu aliiba vitu akapeleka wapi?
unataka kuuliza aliiba alipeleka wapi?
Eh.
Tunaweza ingia kwako?
Hapana, muingie kwangu mfanye nini? Kwangu mfanye nini?
Ulinunua kiti hapa wewe?
Eh?
Ulinunua nini hapa?
Kwangu hakuna ruhusa ya kuingia kwangu. Hamjui bei
Tunaweza ingia kwako?
Hamna.
hata ya bei ya nyumba ile nyumba yangu.
Eh?
Hamna.
Hakuna mtu hapa anajua bei ya nyumba yangu. Muingie wapi?
Moha, uko sure hizo vitu zikuletwa huku?
Jaribuni. Hebu mjaribu.
mtaona cha
Hakuna vitu zenu hapo.
Hakuna.
mtemanguni.
Mimi mwenyewe vitu zenye ziko hapo mimi nilinunua.
Hakuna.
Ni wewe ndio ulinunua?
Mimi ndio nilinunua. Ii, kwani
Lakini hiyo
Mbona
mnanionaje?
haijatuleta.
mnamtetea sana
Kwani
Hiyo
hivyo?
mnanionaje?
okay, hiyo haijatuleta.
Kwani mnanionaje?
Kwani mtetea mnanuni leo?
Mnanionaje ati muingie kwa nyumba yangu mtafute viti?
Sasa nitumwise kuma munini tumweye twikala nake.
Kwani mtoto wangu ni mwizi? Kwangu hamuingii. Hata hapa maji hata hamkunywi.
Sawa.
Na by the way,
Nendeni.
Okay basi.
unajua mtoto wako anajua mambo na
Si muende.
Hata
ushirikina.
Hakuna mtoto si wangu.
Kele tu keze woi kau.
Mtoto wangu hajui. Hapana. Kao. Ii?
Yaani no uthekea bawe.
Hey. Ona si ndio kunekea ba wakote wa kwika mbele mekwe.
No uthekea bawe.
no
Ayo ukime iboko.
Hai mwana wakwa ni moi. Mwana wakwa ni moi.
Iboko.
kumi.
Ii? Ati Magi ni moi.
Niko tu
Eti
concerned about
Hey, ana huyo.
mwana
niko tu mimi
Ana huyo.
munini wone
Unamanyana no ngowete we.
mimi ndinamwonia novya wene
Unamanya ulijuaje?
moi
kuku.
Na kwani kuna nojengo kumanya ni moi.
Mungu atutranslate.
Kote huo moi.
Mungu atutranslatie. Sasa sisi
Huu ndio mchawi kwanza. Wewe ndio mchawi.
Unajua tuna flow. Tuna flow.
Ala.
Tuna flow, hatusikii kitu.
Nini?
Hakuna mchawi hapa.
Au sasa
Sisi tumekuja kunyenyekea hapa.
Hana heshima.
mbona ndiye ameleta mambo ya mchawi?
Hana heshima ni yeye analeta mambo ya ushirikina.
Eh.
Hana heshima.
Okay, mtoto wenyu ni Mkristo, hatujakataa, lakini kitu imetuleta hapa, si mtupatie mtoto
Eh, Mkristo.
Sisi tuende kwa amani.
tuende na yeye tafadhali. Na hizi ni nini nasonga mtoto wa
Kwanza huko town mnakaa mtoto amefinyiliwa.
Hey.
Ona hapa ako free, anacheza na changarawe.
Hana shida, hana shida yangu.
Mnataka mkamuue?
Mtoto akienda kwa mto huko
Unaona venye
Mnataka kuenda kuua mtoto wangu?
anaoga.
unaona venye anafanana bana babake?
Nauliza babake nini?
Ah, hata za ovyo.
Mnataka wewe unataka nikupe mtoto ukaue?
Siwezi.
Ulishindwa akiwa kwa tumbo ya mamake. Sasa ndio umemkujia.
Siwezi.
Ndio unataka sasa.
Anataka ona.
Kamfanyie nini?
Ona venye ako na good life.
Ah, hapana, hapana.
Ona venye ako na good life madhe.
Maana huko anakula kile fruit anakula,
Eh, ako kwa shoshi yake.
Ya
yaani
Ako kwa shoshi yake.
jamani, msitufanye hadi kila
anajienjoy.
Ako kwa shoshi yake.
mtu akae mbaya.
Aka katoto kalikuja hapa kakiwa hivi.
Mimi sijakufanya ukae vibaya na my mom sijafanya ukae vibaya.
Hata climate yangu imemkubali.
Imemkubali, hatujakataa. Niwaulize, mmejua Magi anafanya nini South Africa?
Unajua
Alienda South Africa, mnajua anafanya nini huko?
Anafanya kazi. Ako kazini.
Anafanya kazi, ako kazini.
Eh, huwa ananitumia pesa.
Alienda kazi.
Eh,
Huwa ananitumia pesa
Maji yako
mm,
ya kununulia mtoto chakula.
kazi.
mm,
Na ukimwangalia unaona kaa shida kweli?
Betha andu ese watumie muthoni silingi ndi.
okay.
Eti ona
Ukiangalia,
Okonfirmed.
Niwe ni mutumia akamutumia.
hebu mwangalie huyu mtoto. Mwangalie mtoto vizuri.
Omutume aba mbona ase mpesa yatangiwa
Yaani mutumia akamutumia.
Eh.
nemwe.
Ndatangia wani ni namba ya Magi.
Hapana.
Eh.
Mm,
Magiko iwe.
Kuma yako wenda ndia we.
mm,
Wenda ndia kwanza mwana.
Hapana.
Nenda ndia na bongo na yenye bongo.
No wenda ndia.
Wenda ndia we.
Ekau.
mm,
Wenda ndia.
Hapo sio kwita ni
mm,
Ya.
abao kuno ina askari.
Hawa watu unajua
mm.
Mama ila ya yeko kwa muchakase.
Sasa eh, bro, sasa hizo ni kusema
Asi.
Nenda ndia nataka mjinga, nataka wanidanganye mafala.
eh,
Eh.
Eh.
Na hapa kuna bogi, hapa kuna bogi itatuchapa
Waelezee.
bro, ona
mafala.
Kabisa. Unaona wale wa
ona ona
Eh.
jamaa?
ona ona, ona, ona majamaa washakam,
Unaona wale wa jamaa?
Wale kuna jamaa wako na
ona majamaa washakam.
Jaribu tuwaite.
nguvu. Nikiwaita
Tuwaite.
Isifike hapo,
Tuwaite.
hautaamini.
isifike hapo.
isifike hapo.
Isifike hapo.
Cameraman, ona majamaa washakam.
Haya.
Isifike
Ona
Twende nalo.
hapo.
wale jamaa. Timu kubwa.
Isifike hapo.
Isifike hapo.
This is so serious.
Isifike hapo.
This is so serious.
Hii kitu tulikuwa tunatengeneza tu polepole, tunaongea tu kama in-laws, si ndio?
Kwanza, Ona, unaona huyu jamaa anaongea vizuri sana.
Si magaidi.
Kwanza ni mzuri
Kwanza huyu ndio anafaa kutumpatia yule nini? Sister wa Maggie.
Kwanza uko sawa.
Ako na akili.
Sijafika Nimekuja hapa mimi.
Ako sawa. Kwanza Kwanza unasema Maggie ni mshirikina.
Sijawaletea mabwana.
Huyu ni kijana mzuri anajua kuongea. Uko na madharau sana.
Huyu rafiki yako anafaa kukua.
Ako sawa huyu.
Kwanza ungeona Maggie kitambo wewe.
Tutafanya namna gani? Tutafanya nini?
Hata ningeona Maggie kitambo.
Huyu ako na heshima.
Uko sawa, uko hivi. Cheki hivi.
Sasa basi umsikize basi alafu mtupe mtoto tuende.
Haya, ongea wewe. Uko sawa. Uko sawa.
Kwanza mimi naweza kubali sababu ya huyu jamaa.
Huyu ako sawa.
Maana ako sawa, ako fresh.
Sasa mimi siko fresh.
Hauko fresh.
Siko fresh mimi. Wenda ndia wewe.
Ni wewe enda ndia. Ni wewe enda ndia we.
Hapa ingoja.
Iya.
Huyu ako sawa.
Wakati kiboja ile nye. Ni anti wa Maggie. Nakembea nenda ndia. Kuma yako we. Kuma yako we. Tell you.
Okay.
Songa
Kitu inafanyika hapa. Kitu inafanyika hapa ni kitu moja. Unaona? Na kitu yenye tunataka hapa hivi, tafadhali. Huyu mtoi ndio tumekuja tu kwa niaba ya huyu mtoto. Unaona?
Mlifanya totally nipoteze heshima na nyinyi. Mbona msikue tu wa mama? Mbona mko na nini mingi bro?
Wewe uko na mdomo wa haraka.
Wewe kama
Kwa nini unaongea
Huwezi nipea heshima.
Hajakuja na heshima
Juu nyinyi juu nyinyi hamjanipea
Nimelea huyu mtoto, unasema ni wako.
Mwanaume anakuanga mwanaume wa maneno
heshima.
Kwanza wewe ndio unafaa kuwa na heshima.
kidogo.
Umekuja kwetu unasema unakuja mtoto. Si wewe unafaa kuja na heshima.
Mwanaume anakuanga na maneno kidogo.
Juu ni wangu.
Ah, ni wako aje?
Ni wangu na nyinyi.
Ni wako aje?
After nyinyi mnakuja.
Ulimtupa baba yake.
After nyinyi after mimi anakuja wewe. After mimi anakuja wewe.
Hata angekutamani tayari.
We, nana na mwaka nena miaka eli. Nungwigua?
Eh?
Nana na mwaka nena miaka eli. Umbethukĩĩsye yu.
Ndina kau kambita kau ndinaelewa.
Nana na mwaka mũno ndu unena mituki mituki ta kibeti. Ndũkanene u. Nwĩthukĩĩsye.
Si mngekuwa
Wenda besiana wewe.
Ati nenda Njũkĩte kũu nũndũ wa mbeca nye.
Nyawindi.
Ukekala nesa nũkwata kibeti mwana. Ukikaa vizuri utapata bibi.
Hakunanga mtu ukaa vizuri kami, lakini time nakuja na heshima yangu yote.
Kwa nini
Yaani hutaki kunipatia heshima. Ndio maana hadi mimi nakuja na nikiongea venye
Kwetwa Gen Z mwana hii.
Ate nthuku. Aka bewia.
Tuiso muna ngembeza macho mutaiwu. Tuiso mwaka, tuiso mwaka, tuiso mwaka tasie. Tuiso mwaka mwase mutano ona mutisi.
Anengie Maggie stress wethe ona ndamuwĩcha. Ona ndenebu.
Ebe kwa chuna
Ona ndenebu. Unengete Maggie stress uketha ndakuwĩcha.
Kwani tumbo ni nini?
Ati tumbo ni nini? Ii, mundu ume nebu mwana. Ndandwisi. Mwanaume ni tumbo.
Wasai wanaume wasai ni six packs basi. Mi nataka tuongee tu kama mama. Mama, sina shida na wewe.
Ni mama tu unataka uongee kama wa mama.
Juu niko na machungu bro. Ile ukweli sitakudanganya. Juu nimekuja hapa na heshima yangu yote, si ni sawa? Na nimekuja na agenda tu moja. Tunaweza fanya nini nipate mtoto wangu back? Umenielewa? Si nilikuwa nakuja hapa hivi kubishana na mtu. Lakini sasa ukiona sasa wakiniongelea vibaya ndakosa kureact kweli. Mimi ni binadamu pia na nasikianga machungu ndani yangu pia. Nataka tu mnisikize tu kwa urahisi. Inaeleweka na kila mtu anaelewa pia. So my mom, nataka kashavi niende nako nikapatie patie maisha kidogo, nikalelee kidogo, alafu tuangalie tutafanyaje kama mama, si ndio? Hata kama ni kusupport sasa nitakuwa na support.
Swali. Nikuulize swali. Utaenda kukaaje na Shafi kama mama hayuko?
Shavi mwenyewe ashakataa. Na mtoto amekataa.
Utakaaje na yeye?
Unaenda kumfanyia nini?
Mimi hadi nimekuwa nikikaa naye kama mama hayuko bado.
Kijana si mzuri, hata anaweza enda huko mtoto.
Nakuuliza. Sasa maana mama hayuko.
Hata Hata ama amuue.
Utaenda kazini lini? Utaenda kazini lini?
Shavi, are we going home?
Utapikia mtoto?
Are we going home?
Hakuna.
Au unataka
Are we going home?
Hataki muone.
Are we going home, baba?
Hana shule, hana shule.
Are we going home?
Haya, amekataa. Shavi. Shavi.
So utaka okay, mami Maggie alikwambia baba mtoto ni nani? Nijue tu leo.
Inaingia.
Mimi nataka utafute pesa tufanye DNA.
Tena ukuje
Mambo ya Mambo ya kuniuliza Maggie aliniambia baba mtoto ni nani, mimi sitaki kwa sasa.
Tufanye DNA. So amunihitaji kwa familia yenu, au unihitaji kama son in law.
Hata hapana, hata hujui kuongea. Heshima hauna, unaniongelesha kama nyanya yako. Unaniongelesha kama nyanya yako. Hata heri niongee na huyu.
Usiniambie, usiniambie.
Hata heri niongee na huyu, hata huyu Maggie anaweza pea huyu kijana. Ana heshima zake.
Ala.
Kwani madhei, hii si six pack. Mi tu ni Gen Z. Hii si six pack.
Lakini maneno yako ni heshima kidogo.
Acha nikwambie kitu moja.
Sitasema ni mbaya kwa kukuwa na Maggie na sitasema mtu mwingine ni mbaya kuwa na Maggie. Si ni sawa? Mimi niko hapa juu ya agenda tu moja, nipate mtoto wangu na kama nikueleze nini ilihappen kati ya mimi na Maggie mtoto wako. Hiyo tu vitu mbili.
Tunaweza ongea.
Kama kijana.
Ni sawa, tunaweza ongea.
Umenielewa? Na msichana wako sitawadanganya ni mbaya.
Uliendaje? Aje?
I think muanzie from the day of wedding.
Ati mbaya?
Msichana wako ni mbaya.
Aje?
Tumepanga wedding na yeye na nikamwambia invite your mother. Akaniambia hata invite mama, ni private wedding.
Ulimfanyia nini ndo akatae?
Tunafaa kuinvite kama tunafaa kuifanya kama private wedding. Si ni sawa? Na tukimaliza wedding tukuite tukuje kufanya nini? Kusherehekea. Nikamwambia ni sawa. So tukapanga siku ya kufanya nini? Kuenda kufanya hiyo wedding. Kufanya wedding, kumbe Maggie alikuwa already asha organize na majamaa wakuja wanifanye nini? Wanikidnap, waniteke nyara. Wakakuja wakanikidnap. After kumaliza kunikidnap, unajua Maggie alifanya nini? Alienda akachukua hizo cards zangu, akanikidnap mimi na mtoto wangu mdogo. Akachukua mtoto mwingine mdogo na Maggie na mimi. So mimi wakanitesa, wakanipeleka Uganda, wakanichukua, wakanirudisha Lodwar kidogo tu.
Ati Magi olewe. Olewe na maskini.
Olewa na nani huyu?
Hebu kidogo.
Huyu anaweza
Magi olewe na maskini.
Wacheni tuongee. Acha
lea mtoto wa mtu.
Hebu toka hapa wewe. Sasa unasema uoe Magi aje na venye
Ana hata anatuharibia
Tulia, tulia
uko maskini,
wakati.
auntie, tulia.
hajakuja na chochote.
Tulia auntie, tulia auntie, tusikie.
Maskini kama huyu.
Hebu tumsikilize.
Aoe Magi.
Hebu tumsikilize.
Ala.
Kwani matajiri ndio wanafaa kukuwa na bibi?
Unajua ni kijana tu.
Kwani matajiri ndio wanafaa kuwa huku?
Ni mtoto kama yule wetu. Ni kijana tu, ni mtoto kama yule wetu. Tulia auntie, tuongee.
Ni sawa lakini mtoto wetu hataolewa na maskini.
Lakini anavaa awe na heshima hata kama ni
Hana heshima kitu ya kwanza.
Sio kuwa na heshima at least.
anavaa awe na heshima.
Anakuja hapa kama mute onje tamute, onge onje tamute hata.
Tukae.
Ii.
Mom, kukaenda hivi, akanikidnap, akanipeleka Lodwar, akanitoa Lodwar, akaniweka manini, wakakuja, wakaniacha kwa casket ndani ya sanduku.
Tuongee.
Unaona sanduku ya maiti?
Magi wangu.
Maggie wako. Akachukua kadi zangu zote za bank, akatoa dozi zilikuwa kwa hiyo kadi yote ya bank yangu, akanisafisha. Kunisafisha, akaanza kuplay clean, akaamua kunitafuta akiwa na huyu jamaa anajulikana kama Riaga.
Hata wewe unashangaa.
Anaweza fanya hivyo.
Magi anafanya hivyo?
Hata wewe
Anaweza fanya hivyo
Si ni sawa?
unashangaa.
kweli?
Vile amelelewa kabisa.
Kufanya hivyo, akaona already kama nishajua, akachukua mtoto, akachukua vitu zangu zote za nyumba.
Kila huyu. Alinimwagia kijana huyu.
Sijui alipeleka vitu za nyumba na akachukua mtoto akamleta hapa nyumbani. Hiyo kitu imekuwa ikinikula sana. Akumaliza hivyo akapanda ndege akaenda South Africa. Nilikuwa hapa kureport hiyo saga ili happen na kila kitu ili happen kwenyu kama mzazi. Na nikuulize unaweza fanya nini at least nipate huyu mtoto back na nifanye naye DNA, cause vitu ziko hapa zitakuja kulipuka sana na zitakukosea sana kama mzazi.
Ai, hebu nikuulize kijanangu. Hiyo mambo yote yote umesema ni ya kweli?
Aki mami, si ukweli, siwezi kudanganya, siwezi.
Magi akafanya hivyo?
Akafanya na akaniambia tumeachana na sitaimuona tena kwa life yake.
Magi wangu?
Eh.
Ai, sioni.
Na hiyo kitu imekuwa ikinikula.
Sioni.
Na hiyo kitu imekuwa.
Nakwambia huyu kijana si mzuri.
Huyu ni maneno anawekelea msichana wetu.
Anaekelea msichana
Anamwekelea?
Hii ni maneno.
wetu. Anaekelea msichana wetu huyu.
So mom, nilikuwa nataka tu
Sasa kama unamwekelea mtoto wangu, nikikupea huyu mtoto utawezana na yeye? Si utaenda
nitawezana.
Atambea kweli huyu.
kuua?
Siwezi ua.
Sisi tulikuwa hapo, hizo
Hata mfanye pesa.
Kila mtu hadi huyu alikuwa, ule mwingine
vitu anasema ni ukweli. Nilikuwa hapo.
Ama mfanye pesa huyu.
alikuwa, huyu alikuwa.
Hiyo story ni ya kweli?
Ni ukweli, si vile amekuambia tu, ni ile tu hamkumpea time akuelezee. Mngempea time hata mngeshatupea mtoto tukatoka.
Unaona mom?
Eh.
So hivyo ndo kulienda, akanibebea kila kitu, akatoa kadi yangu. Ile kweli Mungu, hata simu ya kutumia ya mkono sina. Hata pahali pa kuweka kukaa hivi kwangu hakuna, nakaa kwa floor saa hii. Akabeba TV, akabeba hadi vyombo za kukunywa maji, kikombe ya kukunywa maji. Hakuna hata moja. Mom, kukuja hapo uliona venye alikuja na mbio, akakuwekelea mtoto na akatoka akaenda.
Kijana
Na mimi kitu kimekuwa kunikula sana akili na kichwa. Nikijiuliza nani atainielewa. My mom, mimi nilikwambia nilipoteza wazazi wangu kitambo sana 2012. Kutoka 2012 hadi saa hii. Yenyewe sijakuwa na mzazi hata mmoja anaweza nisikiza. So time anaongea na wamama naona yenyewe hawanisikizi. Kuna kitu inaingianga ndani yangu najiuliza, ni mama mgani ataikuja nisikize? Ni mama mgani ataishusha roho tu aniambie mami nakuelewa? Ni mama mgani atainiambia kijana wangu welcome back? Hiyo kitu ni kula sana akili.
Tulia, tulia. Tutaongea, tutaongea.
Sikiza.
Tulia, tulia.
Sasa
Tutaongea, hiyo haina shida.
Tulia.
Hiyo tutaongea.
Tulia tu.
Mwana kwa
Tulia. Hebu tulia.
Hebu tulia.
Huyu kijana wacha tu, hakuna kudanganyana hapa. Mimi niko free na Magi. Unasikia? Na Magi mtoto huyu mtoto Magi amezaa na kijana anaitwa Raymond.
Amezaa kijana anaitwa?
Na Raymond.
Raymond.
Ni yeye amezaa na yeye.
Oh, kumbe wewe unajua story.
Si ndio maana nilikwambia wewe, aliniambia wewe ndio baba, sio baba mtoto.
Sasa hata Raymond. Na Raymond ni yeye amejengea mama hii nyumba.
Eh.
Unaona? Raymond ni yeye amejengea mama hii nyumba.
Sasa mbona alikuwa anatukimbiza na kuni? Anajua story.
Na Raymond ni yeye huwa anasaidia huyu mtoto. Unanisikiza?
Yeye anamtumia ngado.
Ni anamtumianga.
He?
Mimi ni anti yake na niko free na Maggie.
Ndio maana nikakwambia wewe sio baba mtoto.
Sasa Raymond ndiye huwa anafanya kila kitu. Hata shopping ni huwa anafanya. Anatuma shopping na anatuma hata pesa ya mfuko. Unajua pesa ya mfuko?
Pocket money.
Bro, tulia.
Shopping na pesa ya mfuko.
Unalia?
Unalia nini?
Unalia nini?
Bro, tulia.
Tulia.
Anajifanya analia.
Sasa ukaa ukijua
Tulia.
Yaani hii time yote ulikuwa unajua hii
Mchekelee
mtoto ni wa
story.
oye.
Raymond. Kaa ukijuanga hivyo. Mtoto ni wa Raymond.
Kwa hivyo
Na Raymond ndiye amejengea mama nyumba.
Hivyo ndivyo kulivyo.
mmeshinda kutupigia kelele,
Oh, so unataka
Sasa unakuja hata
mnataka hii, mnataka
hii.
ujui hiyo nyumba kiti yake inakaa aje.
Eti
Na Raymond anajua.
Then nishajua agenda yako sasa.
amekuja kujifanya hapa tudanganye.
Sasa unataka Raymond ndiye amuoe. Eh?
hapana.
Hiyo ndio unataka.
Maanake yeye ndo anasaidia mtoto.
Hata Raymond akikuja hapa nampokelea kabisa,
Hebu na utulie, wache kulia kwangu.
Tena vizuri.
nampokea.
Huwezi kuja kulilia hapa.
Amejengea mama nyumba, anyeshewi.
Hauwezi. Kiza, huyu analilia nini hapa?
Sasa najua kwa nini alikuwa anatukimbiza.
Anakuja kulilia kwangu.
Ndio nashindwa.
Unakuja kulilia nini?
Si ati analia. This is so emotional.
Unawezaje kuja kulilia kwa mother in law? Na unasema hapa ni kwa mother in law wako?
No, this is so emotional. So okay, so huyu Raymond ndiye amekujengea nyumba.
Ndiye amenijengea. Ndio maana nikasema,
Na huyu
Hata huyo alikuwa anajua.
nikawaambia huyu simjui, na Maggie alisema sio baba mtoto.
Sasa
Umesikia?
Maneno ndo hayo.
Umesikia sasa?
Na sasa madhe
Wewe umekuja kutuharibia wakati hapa.
Umesikia?
nikuulize. Let us just be realistic. So kama Raymond ndio baba ya mtoto na mtoto ndio huyu na mtoto hii, we can do something called DNA, si ndio?
That is what we can do.
We can do something called DNA. So that's the reason why unafukuza huyu jamaa kama umbwa, kwa sababu unajua ya kwamba mtoto wako kumbe ako na Raymond ashakuja hapa nyumbani.
Niliwahi muona hapa. Huwa anakuja.
Umewahi muona?
Na huwa ananitumia pesa.
hata M-Pesa hapa inakuja confirmed from
Amenijengea nyumba, shopping huwa ananifanyia. Sasa huyu mnasema simjui. Simjui mimi.
Sasa hii time yote walikuwa wanajua hii story wanatukimbiza kimbiza hapa.
Si ndio maana tuliwakimbiza, hatukuwa tunataka kusikiza kutoka story zenu.
Mlikuwa mnatuharibia wakati.
Juu tulijua nyinyi sio baba mtoto, huyu sio baba mtoto.
Mbona hukuniambia?
Mbona
Huyu ni baba mtoto.
Usingeniambia?
hukusema? Mbona hukusema?
Usingeniambia basi kama
Kwambie kama ni
Unakuanga free na mimi. Unakuanga free na mimi.
si unampigia
Maggie anakuanga free na mimi.
uko free na wewe, uko na free na wewe ni kukuonga, nikutumie dondo uniambie kila ndio uniambie uko
Yaani
ukimpigia simu achukui,
Ala.
mbele yako. Mbona hukuniambia?
nani?
siashiki.
Wewe mwenyewe huwezi ukaambia Maggie, hebu nipe namba ya aunti yako.
Usingeniambia? Nini likucost that ungeniambia? Mbona usingeniambia?
Hapana, nikwambie
All
Ungeambiwa na
nini?
that things nimekuwa nikistruggle struggle struggle, usingeniambia manzee, kijana wangu usikae kando.
Maggie.
Kaa kando.
Ungeongea na Maggie hiyo maneno, hiyo story
Kama unipigiangi
Kaa kando.
ingeisha.
simu, mbona unipigiangi simu?
Yaishe.
Lakini unamchapa.
Mbona basi niharibu fare yangu kutoka Nairobi hadi hapa hadi
Sikizana
Ungekuwa unanipigia simu hii story yote ningekwambia.
wa leo? Mbona? Mbona?
Hapana, kweli sijui aje
Mbona? Nini nimekuwa mbona
Wewe lia na
unakujaje kulia kwangu.
hata
unikumbukangi mimi?
uondoke.
ulia ule damu.
Lia na ukanyange kubwa kubwa.
Hata ulia damu.
Unakujaje kulia kwangu?
Eti.
Hii ni aibu gani? Hebu toka hapa uende.
Sasa hamwezi tusaidia.
Hapana, tuwasaidie nini?
Tuende na mtoto.
Umesikia baba mtoto anaitwa Raymond?
Raymond si baba ya huyu mtoto.
Ni baba ya mtoto. Nitajuaje?
Raymond si baba ya huyu mtoto. Akuwe
Kijana, Maggie alikuja akaniambia vizuri.
Ni babake.
Si ampigie Raymond amwambie tuko hapa.
Akaniambia vizuri. Huyu si baba mtoto.
Ni mimi ni baba mtoto.
Hapana.
Mbona unakataa?
Wewe sio baba mtoto.
Ningekwambia. Na mbona hutaki basi tufanye DNA?
Hata mfanani, hafanani kabisa.
Nasema hivi, niliambiwa wewe sio baba mtoto.
Mbona unakataa tufanye DNA? Mbona unakataa tufanye DNA? Mbona unakataa tufanye DNA kama watu
Mpigie
Huyu mtoto anajua
wazima?
Raymond basi
babake.
Hata mtoto mwenyewe
mwambie tuko hapa.
Huyu mtoto iliangalia hiyo, hebu angalia kikonde.
Nimpigie nini?
Sisi kikonde juu.
mashavu yenyewe wanatuma tu eh.
Ngozi yake.
Sisi tumadotue.
Na venye
No Raymond
Au kona be
kakasupu.
Matei.
chagwe.
Amelewa vizuri, maziwa
Ona visa nitoto
Au kona chagwe.
iko kwa nyumba, chakula iko kwa nyumba, unga ya uji iko kwa nyumba, pamba amenunua ziko hapo.
Eti kila nguo
Ziko ngi.
Ni nini?
anabadilisha kila wakati.
Unajua tunawa respect kama wakubwa wetu.
Ni sawa, tukatai.
So
Sisi umejua tuwezi kuja hapa kupoteza wakati na kupoteza muda. The only reason tulikuwa tumekuja hapa hivi because naona mmeweka security, naona tu venye vijana wamesimama hapo, mmeweka security hapa, lakini hakuna kitu tunaweza fanya, but tunawaomba ya kwamba kama mnaweza kubali ama kama tuende tu na mtoto tuende tufanye DNA, results zitatoka, ama kama kuna mtu mwenye mnajua, hata kama tutakuja basi na dokta hapa, tukuje tufanye DNA, alafu okay, ikitokea mtoto ni wake, mtakubali aende na yeye?
Hakuna kitu tunaweza fanya. Roho safi.
Haina shida. Ni sawa.
Hakuna shida hata kidogo.
Ni sawa. Hapo sina shida kabisa.
Ikitoka ni wake.
Ikitoka ni wake ni sawa.
Ikitoka ni wake. Mimi nampea mtoto.
Hakuna kitu tutakataa.
Na Maggie utampatia ama Maggie anakuwa na bwanake?
Hana shida Maggie.
Maggie ataamua.
Kama yeye ndio baba mtoto nitampea mtoto. Maggie akae na
So unapenda Maggie na kutumia do na ujue hela hiyo hela inatoka wapi?
Wa David, shika hii. Wa, this is so serious.
Guys, we are still here. We still here, but
This is so serious actually. This is so serious. Na mnajua ya kwamba Maggie mwenyewe alikidnap mtoto wake mdogo, mtoto wa mwezi 3. Ama Maggie hawezi fanya kitu kama hiyo?
Hawezi.
Haezi. Vile tumemlea huyu.
Moa, speak about your child.
Maggie hawezi.
Huo mtoto mdogo.
Huyo msichana nimemlelea kabisa, hawezi.
Tafadhali.
Waeleze, waeleze wasikie.
Hawezi.
Wanataka kujua, waeleze wasikie.
Basi uongee. Ni nini?
Sasa niko more heartbroken. Mimi sijui ati naweza kuambia nini cause kitu nilikuwa na expect sijaipata kutoka kwao. Mtoto wako alikidnap mtoto wa miezi 4. Akamchukua. Akaenda na yeye.
Unashangaa, si
Hadi wa leo ni wiki 2 sijaiona huyo mtoto mimi.
Aende aje na mtoto wa watu na wake ameweka hapa.
Alimkidnap ule mtoto wake mdogo. Akachukua juu nilianza petition ya kwenda kufanya DNA.
Ni uongo.
Ni ukweli my mom.
Yenyewe umesema mtoto wangu ni mchawi.
Mbona ukatae?
Sasa kila kitu ni uongo, kila kitu ni uongo.
Kila kitu Mbona unakataa kila kitu?
Na sisi tulikuwa hapo, huyu alikuwa hapo.
Hapana.
Mama, mimi nakuheshimu sana.
Ni sawa.
Na hakuna kitu imenivunja moyo kama ukuambia vitu usichukulie kama serious.
Hao si wasichukue tu kuni, sisi hatuna vita, wasichukue hizo kuni.
Nimesikia vibaya. Like vibaya.
Sisi hatuna shida na hao. Wacha tu waende jinsi ambavyo ndivyo wanaenda, because nimejaribu kuongea na wana nimewa explain ya kila kitu yenye inafanyika hapa hivi na wanaenda. Na at least hata tungepata mzee mmoja, ya mzee mmoja mwenye anaweza tusaidia hapa, inaweza kuwa ni poa sana, inaweza kuwa ni poa sana. Lakini tunajua ya kwamba kila kitu inafanyikanga with a reason. Yeah, each and everything inafanyikanga with a reason. Moha, acha kulia huko tafadhali. Stop crying. Yeah, usilie, usilie tafadhali Moha, usilie tafadhali Moha. Yeah, because tunajua ya kwamba kila kitu itakuwa sawa na everything itaenda jinsi ambavyo inatakikana, si ndio? Yeah. So
Sasa nataka mfanye hivi. Huyu mtoto atakaa hapa mpaka afikishe 18 years. Ndio mkuje mfanye DNA. Saa hii sisi tunajua mtoto ni wa Raymond. Mtoto akifikisha 18 years utakuja mfanyiwe DNA na ukuje na hao marafiki zako. Kwa hivyo sasa kanyangeni kubwa kubwa mkiendanga.
18 years.
Yes.
Huyu mtoto atakaa hapa mpaka afikishe 18 years ndio ukuje ufanyiwe DNA.
Sitoki hapa bila
Utatoka.
Utatoka.
Sisi hatuendi.
Utatoka.
Ni uweni basi.
Nasema utatoka.
Ni uweni basi.
Mtatoka.
Ni uweni basi.
Saa hii tunajua mtoto ni wa Raymond.
Wacha tuite hao majamaa.
Haya, mtoto kuwa aende.
Sisi hatuendi.
Tumeta umeama bana tuondoe andu ani ta ingei.
Ndwesambu nyambo wake.
Andu ani ta tuni ta ingei.
Wika kuona
Sisi kuko na ngale nzio.
Wika kuona pandu mawa.
Sisi hatutoki bila
Okay.
Utatoka.
Madhe.
Hapa hakuna mwanaume lakini sisi Tutavaa shoti na tuvae rinda.
Madhe, madhe. Ulisema mmeni respect na mimi pia nimewa respect. Lakini kusema 18 years hiyo ni mingi sana.
Ati ni 18.
Mingi sana.
Hata hiyo 18, hata hiyo 18 huenda inaweza pata kama mambo mingi imefanyika within.
Utangoja 18.
Madhe, do you think ya kwamba kuna siku moja unaweza tarajia Moha akuje umbembeleza akuje achukue mtoto wake kwa sababu mambo ambayo unatarajia haitafanyika jinsi ambavyo unataka?
Nimbembeleze?
Hauwezi mbembeleza.
Hapana. Siwezi.
Mbembeleze nini?
Do you think ya kwamba kuna siku unaweza kuja ubembeleze Moha akujie tu mtoto wake?
Hapana.
So utasema
Ukitaka nini?
Hajabembelezwa saa hii.
Ukitaka nini?
So unasema ya kwamba huyu mtoto atajenga hapa nyumba ama atajenga kwa Raymond?
Kabisa. Shamba yangu ni kubwa sana wewe.
Kubwa huko, hatuna shida.
Hebu angalia
Unaona hata maembe yenyewe.
mpaka huko kwa mlima ni
Moja tu hivi anashinda.
So inamaanisha ya kwamba una kijana. That's the reason why umeambia Maggie alete huyu mtoto home.
Niko na kijana na pia hata huyu ni wangu.
Mtoto ni mtoto.
Maggie ni wangu
Mtoto kama ni
You have to work fast because tukiendelea kukaa hapa
na huyu mtoto ni wangu.
Time inasonga na usiku pia ndio hiyo inakaribia.
Yeah, so tukiendelea kukaa hapa Moha, Moha, let us go.
Twende, twende.
Tukiendelea kukaa hapa sijui kama vitu zitafanyika jinsi ambavyo tunataka, si ndio?
Sitatoka hapa bila yeye bro.
Eh, sinajua.
Utatoka?
Huko hakuna mtu.
Usiseme utatoka, utatoka.
Hakuna mtu.
Wa, twende, twende tukienda. Twende. Wameshika Moha.
Moha amebaki.
Wameshika Moha.
Moha amechukuliwa. Amechukuliwa.
David ndio ulete Moha. Lete Moha niende.
Kuja twende, twende, twende. Twende, twende Moha. Twende, twende, twende. Let's go. Let's go. Umejua gari haina mafuta. Gari haina mafuta. Gari haina mafuta. Let's go. Twendeni. Twendeni tutoke hapa. Wanakuja. Mwaka mbele.